Tunaanzia huko nchini Uturuki. Hatimaye mwili wa mwanasoka wa Ghana Christian Atsu umepatikana chini ya jengo lililokuwa akiishi kusini mwa Uturuki baada ya tetemeko kubwa la ardhi lililotokea wiki iliyopita. Wakala wa winga huyo wa zamani wa Chelsea alisema na kunukuliwa na shirika la habari la Reuters. Mwili wa Atsu ulipatikana chini ya kifusi. Kwa sasa vitu zaidi ya bado vinatolewa. Simu yake pia ilipatikana. Murat Anzmeti aliwaambia waandishi wa habari huko Ote ambapo mwili wa mwanasoka huyo ulipatikana. Imeelezwa kuwa Atsu alikuwa amepanga kusafiri kwenda Afrika ya Kusini na Uturuki saa chache kabla ya tetemeko hilo kutokea, lakini alibadili mawazo na kuamua kusalia na klabu hiyo baada ya kufunga bao la ushindi katika mechi Februari 5 ya ligi kuu ya Uturuki, Super League. Mwanasoka Atsu aliwahi pia kuichezea timu ya Newcastle United iliyo na makazi huko nchini Uingereza. Ni taarifa kutoka huko nchini Uturuki. Hatimaye mwili wa mwanasoka wa Ghana Christian Atsu umepatikana chini ya jengo aliyokuwa akiishi kusini mwa Uturuki baada ya tetemeko kubwa la ardhi lililotokea wiki iliyopita. Wakala wa winga huyo wa zamani wa Chelsea alisema na kunukuliwa na shirika la habari la Reuters. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Balozi Daktari Pindi Chana amefanya ziara katika eneo linalojengwa uwanja wa ajili ya michezo ya ndani uliopo Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo litatumika katika michezo ya kuogelea, masumbwi, mpira wa netball, uwavu pamoja na matamasha mbalimbali. Daktari Pindi Chana ametumia nafasi hiyo kutoa pongezi kwa shirika la nyumba la taifa NHC kwa kutekeleza agizo la rais aliloagiza kutolewa kwa eneo hilo kwenye ukubwa wa ekari 12, ambapo lilikamilika litakuwa na uwezo wa kuchukua watu takriban 16,000 kwa wakati mmoja. Waziri Pindi Chana amewataka watendaji wa wizara kuhakikisha mchakato yote iliyotakiwa kukamilika mapema ili ujenzi uanze kukamilika kwa wakati. Daktari Pindi Chana aliongozana na katibu mkuu wa wizara hiyo Saidi Yakubu, kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya michezo Ali Mayai, kaimu mkurugenzi idara ya ununuzi Masubo Masubo, mhasibu mkuu wa Deogratias Mminga pamoja na maafisa wengine wa wizara ya utamaduni. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Daktari Pindi Chana amefanya ziara katika eneo litalojengwa uwanja kwa ajili ya michezo ya ndani lililopo Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo litatumika katika michezo ya kuogelea, masumbwi, mpira wa netball, uwavu pamoja na matamasha mbalimbali. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, polisi katika jimbo la Mississippi nchini Marekani imesema mtu mmoja aliyekuwa na bunduki tatu alimpiga risasi na kumuua mke wake wa zamani na watu wengine watano katika kijiji kimoja cha jimbo la Mississippi. Watu hao waliuawa katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo kwenye duka na kwenye nyumba mbili huko Akabutila, yani jamii ya watu wasiopungua 300, na alimpiga risasi mtu aliyekuwa ndani ya gari kabla ya kushambuliwa na wengine aliyekuwa anapita barabarani. Polisi wamemshtaki mtu huyo mwenyeji wa eneo hilo mwenye umri wa miaka 52 kwa mauaji yake. Jela kwa sasa, mpaka sasa haijachukuliwa kwa nini aliwashambulia watu hao. Aidha, gavana wa Mississippi Tate Reeves alisema mtuhumiwa anaaminika kutenda kosa hilo akiwa peke yake. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Polisi katika jimbo la Mississippi nchini Marekani imesema mtu mmoja aliyekuwa na bunduki tatu alimpiga risasi na kumuua mke wake wa zamani na watu wengine watano katika kijiji kimoja cha jimbo hilo la Mississippi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.